Yes bwana, tuko na Malkia Karen. Mambo Karen, uko poa?
Poa, mzima kipenzi? Niko poa.
By the way, wewe ni mwananchi, ndio maana umevaa shati la kiwananchi wananchi.
Yeah.
Okay. Sawa. Mimi napenda the way jinsi ulivyo, ni mara pili nakwambia, uko so humble.
Asante.
Kwa nini uringi Karen? Lakini
Hamna, ni kujipenda tu.
wanawake wazuri wengi huwa wanavimba, lakini wewe kila mtu anakuzungumzia kwa mazuri.
Ah, ni unajua inakuwaga ni hulka ya mtu eh? Kwa hiyo mi nahisi hiyo hulka sina.
Sawa. Unafikiri kitu gani ambacho kinafanya umaintain uzuri wako licha ya kuwa watu wengi wanakuona, lakini kila siku kwa vile vile na unazidi kuwa mzuri?
Matunzo
Okay, ya binafsi au ya mwenye jimbo?
kwenye jimbo yangu binafsi,
Sawa. Kwa nini hupendi kuweka usanii wako public? Licha ya kuwa tunaona tu romance nini, lakini hupendi kuweka mahusiano yako public.
kwa sababu naona sio kitu cha muhimu sana au cha lazima sana. Kwa hiyo napenda tu watu wawe wana focus na kazi zangu, lakini pia ikitokea siku nimejisikia nitaposti au nitamweka mtu wangu, yeah. Mtarajie lolote hapo.
Sawa. Watu wanasema kwani ni mwanaume namna gani ambaye unamhitaji? Kwa maana kila mwanaume ni ndoto ya kuwa na mke kama wewe, mwenye sura, mrefu, mweupe, ana shape, ana nini. Unataka mwanaume namna gani?
Mimi mwanaume nishampata, kwa hiyo sina haja tena kupata mwingine. Nilikopo naye ana vigezo vyote ambavyo mimi nahitaji, kwa hiyo haina haja tena.
Kumekuwa kuna rumors nyingi, watu wanakuita na baadhi ya wachezaji, lakini hujai kuongea lolote. Watu wanasema mara Pacome, lakini hujai kusema lolote lile. Kwa nini? Na ni kweli Pacome alipata shemeji yetu
Kwa kweli ni rafiki yangu,
kaja ambao umepitiliza.
mshikaji wangu, rafiki
Kuna kipindi alishia picha ya binti yako Amini, so maswali yalikuwa mengi.
kwa ndio maana nasema ni rafiki yangu. Kwa hiyo alikuwa karibu na mimi, ndio maana aliamua kuposti mtoto, lakini sio kwamba ni mwanaume wangu. Yes.
Sawa. Una wish siku moja maybe uje kuolewa na msanii mwenzako ama mchezaji mpira mtu maarufu mwenzako?
Unajua kuolewa ni Mungu akipanga eh? Lakini mimi nishakwambia tayari na mahusiano yangu, kwa hiyo akinioa huyu huyu sawa.
Mimi nakufahamu, lakini sijai kukuona ukiingia katika mikwaruzano na wanawake wenzako wa mijini. Kama ipo ni ya kimya kimya, lakini huwa huweki kwenye mitandao. Sijai kuona ukimchamba mtu mtandaoni. Malkia Karen huwa gombani na watu.
Unajua kitu ambacho wengi hawajui, mimi kwanza sipendi ugomvi, kiukweli kabisa sipendi ugomvi, alafu sipendagi kwa sababu ni vitu, sipendi kufanya vitu ambavyo vinaniumiza. Kwa hiyo hata kama mtu mimi atanikera, nitamwambia direct, bwana ni hivi na hivi, kama ni kumpunguza napunguza, sipendi stress. Ndio maana naona hamuoni chochote mitandaoni.
Sawa. Speak about ushikaji wako na Harmonize umepungua sasa hivi, hatuoni. What behind hiki kitu? Ushikaji kama umepungua, sio kama zamani.
Ah, ushikaji wangu mimi na Hama hujapungua, tuko kawaida, sema tu ni mitikasi yake anayofanya na mimi hatui karibu kwa sababu tupo tofauti.
We. Okay.
Yeah.
So kwa sababu iko na mahusiano na Posh Queen, maybe penzi limetaradadi, umeamua kujipunguza.
Hapana, Harmonize ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo hata akiwa na uhusiano, akiwa ni yani yule ni mshikaji, unajua maana mshikaji. Kwa hiyo yani sio sababu. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni mtu ambaye una washikaji wengi ni mtu ambaye una washikaji wengi wa kiume. Kati ya washikaji wa kiume na washikaji wa kike, wapi ni bora?
Sijaelewa bado. Mimi kwanza naona watu walionizunguka ambao mimi niko nao karibu kwa nyumbani ni ya kiume. Kwa hiyo marafiki sina wengi yani.
Ni kweli washikaji wa kike wanaongoza kwa snitch, yani mna snitchiana sana.
Sana. Sana.
Na pia wanakuwa ni masnitch kwa mabebi zenu.
Sana sana. Tena hapo naweka herufi kubwa sana.
Wanajishobokesha hivi.
Wanakuwaga, unajua sisi tuna wanawake wakati ni wivu, sijui ni nini, lakini wanawake tunaongoza kwa sababu ya kupendana. Huo ni ukweli. Yeah. Kwa hiyo washikaji wa kiume ukiwa nao mimi nahisi it's better.
Labda ukawa na rafiki yako mmoja wa kike ukamwambia vitu vyako nini, lakini sio na makundi ya wanawake.
Sawa. Kuna mtu aliniambia wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanawake wenzako wengi wanakuhofia pale ambapo wanapokuwa na ushikaji na mwanaume wake. Anaona kwamba mwanaume wangu kivyovyote vile hapa sio kweli. Hiki kitu nakijua.
Lakini unajua wanaume wote anaona mwanamke mzuri wanakuwa wenyewe wanataka, lakini pia wanavyoanza ni tofauti na mimi siwezi. Kwa hiyo wawe na amani,
Wajiamini.
wajiamini, kwa sababu mimi ndio tayari na mtu wangu, so sihitaji makando kando.
Sema nyota yako kali.
Kwa nini?
Unazungumziwa sana wanaume. Yaani ukisikia unatamani kuona mwanamke namna gani? Utasikia kama Careen hivi, kwa sababu hata pia vitabu vya dini vinasema oa mwanamke mwema lakini awe mzuri ili usije ukamkimbia baadaye.
Nashukuru sana.
Sasa wewe unaigiza. Ningetamani lini ungekuwa producer wa movie yako?
Kiukweli natamani, lakini kwa sasa hivi bado nisiwe muongo. Unajua mimi sipendi kuwadanganya mashabiki zangu, lakini nitakuja. Ila sasa hivi wazingatie tu, mimi nitakuwa bado naigiza kwenye kampuni zangu.
Kimfano, binti yako akawa kama wewe kwenye mitandao, unajihisi utakuwa mama ambaye unampa uhuru,
Yes, kwa sababu mimi mwenyewe sina mambo mengi. Kwa hiyo najiona yaani mimi ni role model wake, nahisi atakuwa zaidi.
lakini challenges unazijua.
Sipo, lakini nitamuelekeza, ina maana mpaka anaenda kuwa kama mimi. Ina maana kuna vitu lazima wanavijua.
Tumalize na hili la mwisho, ni washikaji gani wa kike sasa hivi wakiona hii interview, wakiwa na hizi tabia hautakuwa nao kabisa?
Mwenye wivu, roho mbaya, mchoyo, mnafiki, asiyekuwa hata na hofu ya Mungu. Siwezi.
Wewe kwa Mungu nayo.
Ninayo.
Mimi nakushukuru sana Careen.
Asante.
Tuko na Malkia Cute. Mambo?
Mambo poa.
Uko poa? By the way, you look so pretty kumbe.
Yani,
Mimi kajuaga ni picha tu.
thank you.
Sawa. Umekuwa ni mwanamke ambaye unazungumziwa sana, lakini hupendi kuzungumza kuhusu watu. Why?
Ah, mi sipendi. Sipendi kuzungumzia watu. Sio lazima nimzungumzie mtu. Yeah.
Okay, sawa. Unajua kama ni the most talked woman hapa Tanzania sasa hivi.
Yeah, thank you.
Okay, sawa. Unaonekana ni mpole, right? Ni mpole wewe.
Ni mpole sana na naibu sana na ndio maana the time sipendi.
Mtoto, umemwona mtoto Malkia?
Ah, wewe acha wewe, dunia yake. Wako wachache watu duniani. Wewe mna nani kama hivi?
Hapo haringi wala nini hujui.
Ah, sasa usi mafia wewe. Mtu akigeuza kama awe mafia, anakutana na changamoto nyingi. Wewe vipi una bwege huyu? Halisi kakutana na changamoto ngapi? Kuna mwingine anamwahidi gorofa, mwingine anamwahidi uongozi, mwingine anamwahidi sijui nini, mwingine anamwahidi tutagawana nusu kwa nusu, mwingine anakuambia zile sheri zote zitakuwa zako. Kwa hiyo lazima awe mafia. Sawa, changamoto zote za kidunia na unaona yuko peke yake sasa hivi. Hana boyfriend wala nani. Sawa.
Hapendi kuchambana watoto wa mjini kama kukaa kimya.
Achamba ni vipi huyu anakuchamba kwa hali yake tu alokuwa nayo, ukimwangalia ushachambwa wewe dunia wewe chizi ni. Wewe kuangalia tu kushakutukana. Akikuangalia tu kushakutukana. Tangu asubuhi ushapishana na mtu kama huyu.
Hapo anaonekana hana shida huyo.
Ana shida gani? Shida ana wao binadamu. Huyu ana shida gani? Huyu analetewa wewe. Huyu anatakiwa hata kutembea sema kwa sababu ndio nakwambia mafia anazurura tu basi. Sababu kashaamua mpolipoli. Sio Slay Queen huyu. Oya, Maslay Queen wanalilia sasa kumbe.
Mwanamke na hela zake. Anaduka Kinondoni.
Oya, Mungu ashampa umbo hili lazima awe na riziki yake mwenyewe. Mzee duka tu ana miradi mingi.
Watu wanamwonea gonge mtandaoni. Watu wanamwonea gonge mtandaoni.
Donge.
Wanamsema lakini kaka kimya.
Acha mseme na ukimsema ndo wazidi kumpa umaarufu. Unajua siku zote usiposema wewe sio wa ukweli. Labda nikwambie uongo. Mwambie, usiseme wewe ukweli.
Yeah, kweli.
Na wanapomsema kumbe ndo wazidi kumuonyesha hawajui tu. Bora wangenyamaza.
Wanateseka, wanamwogopa.
Oya, lazima muogope. Hadi usimwogope, angalia huyu mtu. Ana rangi moja tu ya kuzaliwa, ana rangi mbili kandi zimzuzu.